Kwamba habari njema ni kwamba kutoka bodi ya ligi na ya Tanzania kwa maana TPLB, Tanzania Premier League, Premier League Board pamoja na TFF kwa kuzingatia umuhimu wa mechi za kimataifa za vilabu kwa maana Simba pamoja na Yanga, wachezaji wetu ambao wameitwa timu ya taifa watacheza mchezo mmoja kule Azerbaijan, kisha watarejea kwa maandalizi ya michezo yetu ya kitaifa ya kimataifa.
Yes. Naam.
Kwa hiyo aliitwa Abu Talib Msheri kwa maana timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Mudathir Yahya basi, lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Abdullah Hamad Bacca.
Mudathir Yahya.
Kwa hiyo hawa watacheza mchezo mmoja kisha watarejea. Bila shaka hizi ni habari nzuri.
Of course kwetu ni habari njema. Wangeitwa wakacheza pia ni habari njema zaidi. Exposure, experience. Unaenda kucheza na mataifa tofauti, unaenda kucheza mechi zenye intensity ya utofauti, it's a good thing. Pia wakija wakitrain na sisi wakipata program nzuri za mwalimu pia it's a good advantage for both. Kwangu mimi both naona ni sawa. Wakipata intensity hizo mechi za kimataifa ngumu ni progress nzuri.
Ni maandalizi mazuri.
Tukikaa nao pia hapa hapa superb, pia ni maandalizi sahihi. Jigi naye pia ameenda akipata intensity ya mechi kubwa, match fitness, exposure na kadhalika, pia ni kitu kizuri. The likes ya Pacome, wana mechi dhidi ya Benin, wana mechi dhidi ya Uruguay. Pacome anakwenda kucheza kujiandaa, anacheza maybe anapata performance, anapata game na Uruguay, then after one week anaenda kucheza na Mamelodi, tayari kuna kitu kinamuongezeka kwenye performance yake, attitude, character, intensity ya ile mechi ya Uruguay inaweza ikampa kitu.
Kwenye career yake.
Kwa hiyo sisi 50-50, akienda akibaki, kote tunanufaika navyo, lakini pia inakuwa ni jambo la heri zaidi hawa wachezaji kwa sababu ya kitu kinachoitwa hizi mechi zina intensity ya hali ya juu, kujaribu kuwakwepesha labda injuries, kujaribu kuwapa muda wa kupumzika, kujiandaa pia ni kitu kizuri, kwa sababu the more anacheza vile vile fatigue inaweza ikampelekea akashindwa kuperform katika michezo inakuja.
Tunanufaika.
Nafikiri hata mchezo wetu dhidi ya Azam uliona namna ambavyo wachezaji wetu walijaribu kujitutumua kupambana kwa hapa na pale, lakini unaona kabisa kuna fatigue. Game 5 siku 17, uko na safari mbili, unasafiri unaenda nchini Misri, unarudi, mechi ngumu yenye intensity ya hali ya juu, kasi, utofauti wa mazingira, wanakuja hapa.
Misri.
Kwa for me yes, wachezaji wetu walikuwa na fatigue kwa kiasi kikubwa, unaweza ukaona, lakini walipambana. Then wakipumzika ni kitu kizuri zaidi vile vile, lakini pia wakicheza ni jambo zuri vile vile, kwa sababu kuna match fitness.
Ni jambo zuri kwa sababu wanapata yeah.
Ila jambo la kuomba heri ni kwamba hawa ambao watakaocheza basi wasikumbane na dhahma yoyote ama dharura ambayo inaweza kawafanya tukashindwa kuwapata katika 100% kwenye mchezo wetu dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana.
Sundown. Mwalimu Gamondi ni muhubiri na muumini wa kufanya maandalizi.
Muumini.
Yaani ukizungumza naye utasikia we prepared well, so tunaamini tutafanya vizuri. Kama hakujiandaa anakuambia bwana, mimi sijajiandaa, lakini kwa quality yetu itaamua tufanye vizuri. Na hakuna silaha nzuri kwake yeye kama kujiandaa. Tayari leo amekwisha anza mazoezi. Hapa tunapozungumza mimi na wewe, meneja Walter Harrison alianza safari na miongoni mwa media personnel wetu Amani Kimweri, wapo safarini kuelekea Avic Town kwa ajili ya kutuletea maudhui ambayo yatakuwa yanapatikana kule. Gamondi amejiandaa mapema. Priva, angalau umewasoma na unawafahamu kwa undani kidogo Mamelodi Sundowns. Kwa maandalizi haya tunayofanya, lipi mwananchi anapaswa kufanya ikiwa kocha tayari anajiandaa sasa hivi?
Kuna kitu lazima tukubaliane, yani lazima tuweke wazi hili jambo. Unajua Mamelodi wanaingizaga mashabiki uwanjani bure.
Najua hilo suala hilo halina mjadala, hilo liko wazi kabisa.
Unafikiri kwa nini?
Mamelodi wanaingiza bure wachezaji, mashabiki hawana mashabiki.
Unafikiri, unajua kwa nini? Inawezekana mashabiki wanao, inawezekana wanao, lakini wanachokitaka ni full house. Nini?
Full house.
Yaani wanataka ule uwanja pachimbike.
Ujae.
Kuna siku ilikuwa na nini, Lomalisa au nani? Lomalisa aliniambia Sisi wa Kongo tukiwa uwanjani ni show. Kuna show ya ndani ya uwanja, kuna show ya mashabiki.
Okay.
Wewe Mazembe tuko wote.
Tulikuwepo wote.
Unakumbuka zile ile sebene ilikuwa inapigwa pale uwanjani pale?
Nalikumbuka. Kuna wakati mpaka tulienda kumpa hela DJ, tulimtuza. Mwambia DJ wewe.
Kuna ngoma moja alipiga kanatufurahisha.
Ngoma alipiga kama Rayvanny hivi sijui.
Yeah, kwa Rayvanny ile.
Nini. Kamwaga noti ya Lwatani pale. Nilikuwa na hela sana kipindi kile.
Kongo hiyo. Sasa Mamelodi na wenyewe kuna jambo wanatamani. Unajua mwaka 2006 pale Dr. Patrice Motsepe wakati ananunua ile klabu, kuna raia mmoja kutoka Europe ndio alomuuzia Mamelodi. Wakati ananunua ile klabu, cha kwanza alichokuwa anakitaka ilikuwa ni ubingwa. Yaani alikuwa yuko tayari kupambana kwa gharama yoyote ile abebe ubingwa wa ligi kuu nchini Afrika Kusini. Alafu nikwambie nini? Kocha ambaye alimsaidia kupata ubingwa wa kwanza, unajua ni nani?
Yeah. Miguel Gamondi, usiniambie. Nimewahi kumsikia akizungumza na wewe hili swala.
Alisema walivyokutana, alisema walikutana Uingereza, kama sikosei, walikuwa wanakutana Uingereza. Walivyokutana jamaa akamtambulisha kwamba huyu ni kocha, akamwambia oh, kocha, okay sawa. Bwana, mimi na timu yangu iko pale, nataka kununua timu, nataka kuinvest vile vile hivi. Walivyofika Afrika Kusini, wakati ule yeye Gamondi ndo ametoka Platinum Stars. Anaambia hivi, ndio kocha Platinum Stars? Yes. Anasema kila kikutana naye kwenye corridor anamwambia Malume, tunataka kombe. Gamondi akamwambia poa, nakutengenezea project nzuri. Alikuwa na tunani ule mwenzake ule Tony, si Tony. Wakapambana kweli, wakabeba ubingwa.
Sasa kuna story ipo nyuma hapo. Kipindi Gamondi yupo Sundowns, kocha wa Mamelodi Sundowns wa sasa hivi Rulani alikuwa akimfuata Gamondi. Kipindi hicho kocha Rulani alikuwa mwalimu wa timu ya under 17 chini ya umri wa miaka 17.
Under 17
Anamwambia Gamondi, naomba nihudhurie mazoezi yako.
mazoezi yako. Hivi unajua Katua alikuwa wapi? Alikuwa ile, nafikiri alikuwa Platinum Stars ambayo Gamondi alikuwa ameondoka. Kwa hiyo Rulani alikuwa kocha vijana. Kwa hiyo Miguel Gamondi ndo akawa anampa zile programu zake aangalie. Ndio maana
Kuna mambo mengi wananchi wanatakiwa wajivunie.
juzi kwenye interview ya juzi ya Rulani anahojiwa, anasema akili yangu yote ipo kwa Yanga. Kwa sababu kuu tatu alizoziainisha. Ya kwanza, wana kocha ambaye ukiachilia mbali uzoefu wa ligi ya South Africa na ukiachilia mbali uzoefu wa kuwajua Mamelodi na kuwafundisha Mamelodi, ila naamini ni kocha mzuri. Cha pili, anaamini ya kwamba Yanga ina viongozi wazuri sana.
Structure, ile structure ya uongozi ni superb.
Unapokuwa na structure nzuri ndio unakupa viongozi wazuri. Kwa hiyo ukiwa na structure mbovu, hata wakija viongozi wabovu hawawezi kufanya kazi katika msururu ambao.
Sure.
Kwa hiyo akawaambia, bwana, mimi naumiza kichwa kwa sababu, lakini mwisho akasema wana wachezaji, kwa sababu idadi ya South Africa waliopeleka kwenye AFCON na tuliopeleka sisi Yanga hatutofautiani sana.
Wazuri.
Of course wako wengi kidogo compare na sisi, kwa sababu wale wamekuwa associated na klabu moja, wakati sisi tumepeleka mataifa tofauti tofauti. Mamelodi 90% wamepeleka timu ya taifa ya South Africa, ambao of course hakuna option nyingine kwa sababu South Africa wachezaji wake wengi hawako Ulaya na nini, wanategemea Kaizer Chiefs, Mamelodi na Orlando Pirates.
Timu ya taifa.
So Gamondi anawajua vizuri wale. Sasa Mamelodi hawajafanikiwa kwa sababu ni klabu ya hivi karibuni, kwa haina mashabiki ambao ni loyal fans. Kwa hiyo inabidi waruhusu watu waingie uwanjani wajae. Kwa nini nataka waingie uwanjani wajae? Kwa sababu Mamelodi ni giant Africa ambaye anacheza against the best club in Africa kwenye semi-finals, quarter finals. So ili nitoboe, lazima pia niwe na advantage ya mashabiki kwenye uwanja wangu wa nyumbani, kwa sababu kama nitasafiri hapa nikaenda Wydad Casablanca, nitakutana na ultras wale, si ndio? Avant Ultras watakuwa wamejaa uwanjani. Nikitoka nikienda El Ahly nitakutana na ultras wa Ahly the same.
Nikienda na Raja nitakutana na wale wa Raja. Nikienda wale kwa wale Usma, unakuwa Usma walikuwa na fujo wale Usma wale.
USM Alger.
Wale tulicheza nao finali wale wana fujo kama nini. Kwa hiyo natamani mimi wachezaji wangu wapate ile vibe ya mashabiki wengi. Kwa nini nasema hivi? Mwananchi, itakuwa jambo la fedheha na aibu kubwa sana kama Mamelodi watakuja wewe uko nyumbani.
Jambo la aibu.
Wakati Mamelodi unajua kabisa wale wataenda kuruhusu mashabiki wao waingie bure.
Bure.
Kwa kuna advantage kubwa Mamelodi kujaza ule uwanja kuliko unavyofikiria wewe. Sasa wewe utakuwa wapi? Alafu unasema unaipenda Yanga. Kuna mtu yuko Temeke pale hawezi kutoka Temeke kwenda uwanjani. Na anasema anaipenda nini?
Yeah.
Ipi? Lazima tuhakikishe kwamba, kwa sababu kwa mfano mimi kuna vitu vini sometimes mimi ni mkweli. Kuna baadhi ya mechi mashabiki wetu hawajai na ni mechi za muhimu kweli. Na tunapambana, tunahamasisha njoni, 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 tunafanya activations, na sometimes washabiki wasichokijua zile activations tunazozifanya, sisi tunaenda Mbagala, sisi tunaenda wapi? Juzi tunaenda Ubungo, Mbagala, tukaenda wapi? Zote zile ni fedha. Tunatumia fedha kwa ajili ya kuwahamasisha watu kuja uwanjani. Lakini sio tu zile activations, tunanunua hizi media blocks kwa ajili ya kutangaza. Unatangaza Clouds, unatangaza Wasafi, unatangaza Moshi FM, sio unatangaza Rombo FM, Ikwiriri FM. Tunapeleka pesa kule watu watangaze kwamba njoni, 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 njoni. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa vile vile kuwaita mashabiki, lakini bado kuna mashabiki hawaji uwanjani.
Alafu kwenye magrupu ya WhatsApp hao ndo wanaongoza kujadili.
Hivi Mamelodi
Bwana ile ibidi aingie nani pale, alivyoumia nani aingie nani, vipi bwana?
nani nani? Huyu mchezaji huyu na nafasi hii tusajili mtu, inabidi tushushe mtu. Sisi inabidi tusajili wachezaji wakubwa. Hawa wachezaji wakubwa tunawatoa wapi kama sisi si wakubwa? Hivi leo hii Ronaldo anaweza kwenda Stoke City?
Hapana.
Ili Ronaldo aende Stoke City inabidi Stoke City ifanyeje? Iwe kubwa, iweze kumlipa vizuri na profile yake akija pale iendane na thamani yake. Kwa hiyo unaposema nataka wachezaji wakubwa waje Yanga, wewe umechangia nini kuhakikisha wachezaji wakubwa wanakuja Yanga?
Swala
Okay. Huwezi labda okay, let's say kuna watu of course mimi nakubali swala la uchumi na kadhalika. Sawa, 3,000, 5,000 ushindwe kuja uwanjani. 5,000 alwata. Sawa, kuna mtu amekaa kwa siku anatumia 20,000 30,000, anapata anaenda kadanse pale, anakunywa vizuri, anafanya kula vizuri. Ongeza, leta baridi, leta moto, leta nini. Amekaa kwenye TV anaiangalia Yanga. Alafu akitoka anasema viongozi bwana hawajui kutengeneza, mpaka leo Yanga haina uwanja. Mpaka leo Yanga haiwezi kusajili, tunataka mchezaji abaki sijui. Kuna watu wanaotuambia bwana hakikisheni Pacome aondoke. Sio sisi, ni nyie ndio mnapaswa kuhakikisha Pacome aondoke. Sio sisi, ni nyie.
Kujisajili.
Namna nyie kivipi? Ni mashabiki kujaa uwanjani kwenye mechi zetu. Hizo 3,000 3,000, 5,000 zikiwa nyingi ni milioni 400. Tukiwa na mechi 6 za group stage, I mean 3 za group stage, tuseme 3 nyingine hizi mpaka kufika finali, mara tatu tunazungumzia B plus. Tukichukua na zile B za huku za kupewa tukifika nusu finali, B si za ngapi tukifika finali, inshallah tukabeba ubingwa na zile B za ubingwa ukichanganya na B za kule na B za mashabiki za nani, B B B, kuna mabii.
BB. Yes, amezitaja B, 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 B nyingi sana Privadinho, na hizi B zinatokana na wewe na mimi ambaye tunalipia kadi ya wanachama kwa maana kujisajili kuwa mwanachama Young Africans, kushiriki katika matukio ya Young Africans, kusubscribe Yanga TV, kulipia Yanga app na mengi ambayo huwa unazungumzwa, huwa unaambiwa na viongozi wako kutoka Young Africans. Sina lingine la ziada kwa niaba ya Priva Abiudi Shayo. Mimi ni Alwatan Abdulaziz kwa niaba ya media team yote ambayo nyuma kamera ni William Hezron, Sakina Abdul, Martha Cyprian Mpaje, Popa pamoja na TJ. Wote leo nawataja ndugu zangu hapa kwa kuwa imekuwa siku nzuri kwetu sisi. Basi ikawe siku nzuri pia kwa wewe ambaye unatutazama. Kwa heri.